Wengi katika wagonjwa hudhoofika katika hali kama hiyo, wale hasa wale wenye imani dhaifu, akaona kuwa mbona nasomewa ruqya hii njia ndefu mno. Kuna jamaa ananiambia kuna mtu atakuja atafanya hivi atafanya hivi, mara moja tutasimama. Na kwa kuwa wengi katika wagonjwa huwa atafuta njia yoyote yeye ataka apate ponyo yale maradhi aliyokuwa nayo, na udhaifu wa imani ukishachanganya pale, wamuona mtu aingia kwenye nini? Kwenye shirki. Wengi katika watu waingia kwenye shirki kwa sababu hivi, wengi sana. Bali wakati mwingine familia nzima inaweza kushirikiana, bwana tumechoka, tumekwenda kwa yule amesoma, yule amesoma, hatuoni tofauti yote. Sasa itabidi turudi katika mambo yetu ya kiasili, mambo ya kiasili. Sasa siku moja napigiwa na mtu simu, yualia, kijana mmoja, wallahi yabki buka, taratibu, kuna nini? Mimi simjui. Kumbe huo yuhudhuria hapa khutab za Jumaa na nasikia tukizungumza kuhusu shirki na tauhid na nini. Asema hivi ninavyozungumza na wewe kuna kondoo hapa nje wameletwa na jamaa mganga, baba yangu ni mgonjwa kweli. Jamaa wameshirikiana familia nzima kufanya shirki, wamechoshwa kuwa Allah hawapi ponyo, sasa wacha tumshirikishe. Ndio mafikiri mtapata ponyo hapo. Sasa yule mgonjwa pengine hata hajijui, maskini hayumo, ni familia imeamua kumfanyia hili jambo. Subhanallah. Basi nikamwambia jaribu kuwapa nasaha, waeleze kwa hiyo ni shirkun akbar, itawatoa katika Uislamu, wasifanye hivyo na nini. Asema najaribu, lakini wote wamesimama dhidi yangu, wote wako kinyume na mimi ninavyotaka. Naye ni mtoto. Yule bwana alikuwa mgonjwa, alifariki. Na hapa akanipigia tena simu, yualia kweli bwana ilitokea. Lakini wakati afanyiwa haya mambo, sema hajijui yule mzee alikuwa amepooza, wala hajui kuendelea nini, wala watu wamfanya tu. Basi madhambi yako kwa hao waliofanya, ikiwa yeye alikuwa hajijui wala hajaamrisha ile jambo, wala hajui kitu gani chaendelea. Mambo kama haya yatokea katika mujtamaa wetu, mujtamaa watu katika jahl amiq, jahl yani tauhid watu hawaielewi, wala shirki hawajui nini, mtihani juu ya mtihani. Kisha wewe shangazwa katika hali kama hii, waweza kumwona mlinganizi eti anyoshwa vidole yule alingania, hata siku moja alinganii katika tauhid. Ama mhammash atataja tauhid kwa mbali siku moja, lakini alitaja, ndio anamtetea yule sasa. Siku moja nilimsikia akisema kuna siku moja alitandika mambo ya shirki. Kila siku, si siku moja, ndio urudie kila siku mpaka watu waelewe, mpaka watu waelewe kwa hii ndio tauhid na hii ndio shirki. Watu watakikana waelimishwe sana. Wengi katika watu watumbukia katika shimo la giza kubwa sana la shirki kwa sababu ya nini? Ya kutojua au kutokumbushwa ule uovu wa ile dhambi. Allahu musta'an.